Mwanamke ni mtu muhimu sana katika familia, jamii na kanisa kwa ujumla. Mwanamke ametajwa pia katika Biblia kwa namna tofauti ambayo imesaidia kuijenga jamii kuwa bora. Wapo wanawake wengi sana katika Biblia na miongoni mwao ni Debora, Esther, Mariamu na wengine wengi. Na hawa wote wamekuwa na sifa tofauti inayotazamwa na wanawake wengi duniani. Mwanamke anatakiwa kupewa maongozi na mafunzo yanayoweza kumjengea uwezo wa kuwa bora katika malezi na nyanja tofauti. Na ndio maana kumekuwa na idara maalum inayohusika na malezi ya mwanamke. Je, idara hii ndani ya kanisa inahusikaje kumlea mwanamke?
Idara hii kama inavyojitambulisha yenyewe, idara ya huduma za wanawake, inahusisha wanawake kuanzia tangu wanapotambulika kwamba huyu ni wa jinsia ya kike. Kwa hiyo wanawake wote, yule anayekuwa tu ni mwanamke ndani ya kanisa, huyo tayari ni mwana idara. Kwa hiyo idara hii si ya kuandikishwa, lakini inahusika na wanawake ndani ya kanisa, na wanahusika na mambo mbalimbali ikiwepo utume. Wanawake pia wanapaswa kutoka na kutangaza Injili.
Kumekuwa na changamoto kubwa kwa mabinti na kizazi hiki cha sasa, na hii inatokana na malezi mabaya na kubadilika kwa dunia na namna zake. Idara hii sasa inawezaje kuwasaidia mabinti kuwa salama?
Kwa sababu ya mivuto mingi ambayo inaletwa sababu ya mabadiliko na dunia kuwa kama kijiji, imekuwa ni vigumu kwa sasa wasichana au wanawake kujitambua kwa nafasi walio nayo katika jamii inayowazunguka. Na hivyo kwa vile pia utandawazi hautoi fursa ya mtu kwenda na mtazamo mmoja tu, leo kuna hiki na kile. Mungu ametupatia barua ya pekee ambayo ni neno la Mungu. Iwapo kama msichana, iwapo kama mwanamke anatamani kuishi maisha yenye ukamilifu, maisha yenye furaha, maisha yenye maendeleo, maisha yenye utulivu katika maisha yake ya sasa, maisha yake yajayo, arudi katika misingi ya neno la Mungu. Mungu anavyosema mwanamke yampasa awe vipi. Kwa sasa dunia inahamasisha sana kujipamba kwa nje. Ukiangalia hata vyuo vya kujipamba kwa nje vya urembo ni vingi, lakini sijaona hata tangazo la chuo cha kujipamba kwa utu wa ndani. Kwa hiyo wakati mambo haya yanaendelea, tunavyopendeza nje, wasichana watambue kwamba thamani ya mwanamke ni utu wake wa ndani, tabia yake njema, kauli zake njema, moyo wa ukarimu, tabia yenye staha, tabia ya kujizuia, tabia yenye mipaka, tabia ya kuwajibika. Hivyo wakiweza kuwa navyo na kumcha Bwana, watakuwa mabinti thabiti ambao watafaa kwa ajili ya maisha yao binafsi, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya utumishi wa umma.
Kwa namna tofauti, Biblia imemtaja mwanamke kama mchagizaji wa masuala ya maadili na malezi bora katika familia. Je, ni kwa vipi sasa mwanamke anahusishwa katika mpango wa kurudi madhabahuni?
Naitwa Lea Marwa, mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake katika jimbo la Kati mwa Tanzania CTF. Tuliwapeleka wanawake wote madhabahuni kwa Kristo, ambapo ni kuwaelekeza kwamba wanawake watambue kwamba Mungu ni wa kwanza. Watambue kwamba pamoja na matatizo yote walionayo na kila kitu, lakini maombi ndio kila kitu. Kuna nguvu kubwa kwenye maombi. Kwa hiyo wote warejee madhabahuni, kujiweka wenyewe kama walivyo, lakini kumtambua Mungu wa mbinguni ni nani, kumheshimu, kuungama dhambi zao kila siku, lakini kuomba batizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Mwanamke akiingia kwenye maombi, mambo mengine yote huwa yanakuwa ni marahisi. Na akirejesha familia yake madhabahuni, maombi nyumbani yatakuwepo, asubuhi, jioni maombi yatakuwepo. Ataweza kuwasaidia watoto wake kumwangalia Kristo zaidi, kujua kwamba nguvu zake zinapatikana kwa Mungu. Sasa ili familia yake iweze kuwa na amani na yeye mwenyewe asiwe mtu wa kunung'unika, wa kulialia na kuona mzigo mkubwa, Ni lazima ajikite kwenye maombi, ajue kabisa suluhisho lake linapatikana hapo. Wanawake wengi wameelezea ule uzoefu wao waliokuwa wanapitia hapo nyuma kabla hawajawa maombi, lakini kupitia haya masomo wakaendelea kubadilika, na tumeona kabisa ushuhuda mkubwa umetolewa. Wengine walikuwa wamezama katika kuangalia mipira, walikuwa wamezama kwenye mambo ya siasa, walikuwa wamezama kwenye uzinzi, kuna vitu mbalimbali, lakini wanakiri kwamba maombi yamewabadilisha.
Idara ya huduma za wanawake inamjengea vipi mwanamke uwezo wa kuongoza na kuwa kiongozi bora katika jamii?
Ninaitwa Neema Mwamfagasi Erasto, ni mkurugenzi wa idara ya elimu, uhuru wa kidini pamoja na mawasiliano katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Katika idara ya huduma za wanawake kuna masomo yanayothibitisha uongozi kuanzia ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Katika masomo haya ambayo ni masomo ya idara ya huduma za wanawake ambayo yanasaidia kuthibitisha na kuwasaidia wanawake kuwa viongozi, yalilenga katika kumfanya mwanamke kwanza kutambua wajibu wake kama mwanamke. Ukiangalia katika ngazi ya tatu ambayo nilikuwa nafundisha, unakutana na dada Ellen G. White ambaye anamkumbusha mwanamke kama kwanza mwajibikaji wa familia yake na mfano na mwinjilisti kwa watoto wake, familia yake na jamii inayomzunguka. Lakini tunakutana na Yesu katika lile somo la kwanza kabisa ambapo tunamuona Yesu na wanawake katika Agano Jipya, ambapo Yesu anajaribu kufikia hisia za mwanamke ambaye amekata tamaa, akaonekana ya kwamba hafai na hakubaliki katika jamii, lakini Yesu akamnyanyua kutoka pale na kumuinua. Sasa kwa lugha nyingine, dhana ya uongozi tunayoiona katika masomo haya ni kumwezesha mwanamke kuwa tayari kufanya kazi, lakini pia kuwa tayari kuhudumia familia yake, kutafuta kipato, lakini pia kuweza kuimarisha kazi ya utume ambayo Mama White mwenyewe amesema kazi hii haitaisha mpaka pale ambapo wanaume na wanawake wataungana katika kuikamilisha kazi. Mwanaume ndiye kichwa cha nyumba. Mwanaume ndiyo kiongozi wa familia. Sasa basi, masomo haya ya idara ya huduma za wanawake ambayo yanamsaidia mwanamke kuweza kujifunza dhana ya uongozi, yanamwezesha mwanamke kufanya shughuli zingine ambazo huenda mwanaume katika uongozi wake anaweza asifanye. Mama White katika mojawapo ya kozi ambazo tumejifunza anasema ya kwamba ndani ya mwanamke kuna uwezo wa pekee, mvuto wa pekee ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanamke ambao akiutumia vizuri anaweza akaleta roho nyingi kwa Yesu.
Wengi katika dunia ya sasa wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya uwepo wa idara hii. Je, kwa mpango wa mafunzo yanayotolewa, wanawake wanajifunza nini juu ya mwanaume?
Ni kweli watu wana mitazamo tofauti, lakini sisi tunaamini katika Biblia kwamba mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo idara hii inapokuja na masomo mbalimbali ya kuwafundisha wanawake, haina maana ya kwamba mwanamke awe juu kuliko mwanaume, lakini masomo haya yanamuongezea tu mwanamke uwezo wa kujiamini, uwezo wa kufanya mambo yake vizuri, hasa ukizingatia kwamba mwanamke ana majukumu mengi katika familia, ana majukumu mengi katika jamii, ana majukumu mengi katika kanisa. Sasa ni kwa namna gani mwanamke huyu aweze kufanya mambo yake kwa ubora? Ndio maana idara hii ipo kuweza kumfanya mwanamke huyu aweze kujifunza mambo mbalimbali. Lakini haina maana kabisa kwamba mwanamke ajifunze masomo haya aende kuwa juu ya mwanaume.
Tunapojifunza masomo haya, wengine wanasema tukifika majumbani huwa tunabadilika. Kwa hiyo waume zetu mara nyingi wanasema tunapokuja kwenye mikutano lakini tunarudi kwa familia zetu tunakuwa na tabia zile zile. Lakini mikutano hii tunaombeana sisi wenyewe kwamba tunapotoka Mungu atusaidie tubadilike. Hatimaye na wakati mwingine tunaporudi hata majumbani kwetu, kile ambacho tutakuwa tumejifunza kiwe chachu kwa watu wengine, hatimaye kwa familia kwa ujumla.
Mitazamo Ibuka mbalimbali miongoni mwa watu, kama idara hii inawafundisha ujeuri wanawake na vitu vingine vinavyoibuka, kwangu havijaniathiri kwa sababu ya kwanza ninaona kwamba ninajengwa zaidi kiroho, lakini cha pili ninaandaliwa vyema kuwa mama bora wa familia hapa duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Lakini kingine pia ninachokifurahia zaidi ni kwamba si tu katika kuniandaa kuwa mama bora, lakini kushiriki nafasi ama kushiriki katika kulitangaza neno la Mungu. Na Mungu amempa nafasi mwanamke na amempa nafasi mwanaume pia. Wote hawa wanayo nafasi kubwa, ama kila mmoja anayo uwepo wa namna ambavyo anaweza kuifanya kazi ya Mungu kwa nafasi yake na kulingana na namna alivyo. Kitu kikubwa ambacho ningekifanya kwanza ni kuondoa hizi zana potofu zilizopo miongoni mwa watu ama washiriki, kwa sababu hiyo ndiyo kwanza inatuletea utengano ndani ya kanisa, lakini hata ndani ya jamii, kuona kwamba ni mtu asiyeweza kuifanya kazi hii. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ni kikubwa zaidi mimi ninachoona kingefanywa kazi ni kuondoa dhana potovu juu ya mwanamke kushiriki katika kazi ya Mungu.
Mwanamke anahusishwa kuijenga familia bora kupitia lishe na afya njema. Ni nini mwanamke anajifunza kupitia idara hii ya wanawake juu ya afya bora ya familia?
Naitwa Hodia Mtani kutoka Uyole, mshiriki wa mtaa wa Mtoni. Kwa upande wa mapishi, wanawake waweze kujua namna ya kutayarisha vyakula bora, na sio bora chakula. Mama anapoandaa, mama Mwadventista Msabato anapoandaa chakula, aelewe kwamba anaandaa vyakula vya makundi yote matatu au manne, na anapoenda sokoni aandae hivyo vyakula ili viweze kusaidia familia yake. Na mama anapoandaa chakula, mama ndiyo mtayarishaji wa vyakula katika familia yake, na mama ndiyo anayesaidia familia yake kuwa na afya njema. Maana chakula ndiyo kinatupatia afya njema. Tunapata nguvu za kufanya kazi, kwenda kazini, watoto wanapata afya njema kwa sababu ya vyakula. Kwa hiyo shida kubwa imekuja kanisani kwamba kina mama tumekuwa tuko busy sana kiasi kwamba hatuandai vyakula, na tunapoandaa vyakula tunatimiza mradi. Tunatimiza mradi kwamba katika yale makundi yetu manne ya vyakula hayapo. Mtu anakunywa chai ya rangi na chapati au mkate mweupe. Hakuna chochote katika afya ya mlaji au afya ya familia. Wakina mama wajifunze namna ya kutambua makundi manne ya vyakula, vyakula vinavyojenga mwili, vyakula vya wanga, vyakula vya matunda, alafu vyakula vya matunda na mboga mboga, ili kusudi anapoandaa chakula kiwe mlo kamili, sio kutimiza mradi ili kusudi tu mwanafamilia aweze kupata kula.
Mara nyingi familia nyingi zimekuwa na changamoto ya kipato na uhaba wa vyakula. Je, pengine hii huenda ikawa sababu ya kushindwa kuipatia familia makundi yote ya vyakula?
Mfano, tunalima maharage, tuko kwenye protini hapo. Tunalima mahindi, tuko kwenye wanga. Tunalima karanga, tunalima uwele, mtama. Shida ni kwamba tunaweza kuwa navyo vyote, lakini hatujui namna ya kuvipangilia. Lakini familia inaweza ikapata. Ndiyo, matunda tunaweza tukakosa, lakini mboga za majani tunaweza tukazipata. Sasa unapoweka mboga ya majani leo, kesho unapata tunda, tayari utakuwa umeshapata mlo kamili. Maana maharage tunalima sisi wenyewe, karanga tunalima sisi wenyewe, ufuta tena kama huku ufuta tunalima sisi wenyewe, mpunga tunalima sisi wenyewe. Kwa hiyo makundi manne ya vyakula tunaweza tukayapata bila shida yoyote. Maharage unayo, karanga unazo, maziwa wengine wamefuga ng'ombe, maziwa wanayo. Angalau mara moja moja samaki. Ukikosa samaki kuna maziwa, kuna maharage. Kwa nini mama usipangilie chakula chako watoto wako wapate akili, kuliko unalalamika watoto wangu hawafanyi vizuri, watoto wangu hawafanyi vizuri? Kumbe wewe mchawi ni wewe wa kwanza. Saidia familia yako, uinue familia yako, na familia yako haitapata magonjwa ovyo ovyo. Kwa sababu unaposhindwa kula chakula kizuri unaugua. Kila ugonjwa unaokuja unakupiga. Ugonjwa ukija unakupiga, kwa sababu mwili hauna virutubisho, hauna nguvu za kupigana na magonjwa.
Kwa dunia ya sasa, mwanamke anaonekana katika harakati za kupambania kipato na wakati mwingine inapelekea kusahau majukumu yake ya familia. Pengine nini kimesababisha hali hii?
Mimi naitwa Joyce Konga, natoka katika kanisa la mtaa wa Rwanda, kanisa la Mbeya Kati. Siri kubwa ambayo imesababisha wanawake sasa hivi tuingie katika swala la biashara kwa kiwango ambacho ni cha juu, siri kubwa ni kwamba hali ngumu ya maisha au kushuka kwa kipato au kushuka kwa uchumi wa nchi ndiko kimechangia kwa kiwango kikubwa sana kusababisha kwamba baba akileta kidogo, mama naye alete kidogo, hatimaye mahitaji ya pale nyumbani yanakidhiwa. Kwa hiyo uhaba au uchumi kushuka wa dunia mpaka taifa kwa Tanzania ndio uliosababisha kwa kiwango kikubwa baba na mama wakae chini, waketi, wajadiliane, waone ni namna gani ambavyo mama atatafuta kipato kwa njia halali, baba atatafuta kipato kwa njia halali, hatimaye familia itakuwa iko vizuri kwa sababu mahitaji yote ya msingi yatakuwa yanakidhiwa.
Hofu ya wengi ni hali ya wanawake wengi kubadilika pindi wanapofanikiwa. Idara hii ya huduma za wanawake inamsaidiaje mwanamke kubaki katika njia salama?
Tutoe yale katika jamii, kuna ile hali ambayo tunajichukulia kwanza sisi wenyewe wanawake kwamba hatuwezi, sisi ni duni, lakini ni kwa sababu hatujajaribisha. Lakini tukijaribisha tunaweza, na tutakapoweza, mafanikio yatakapoonekana haitaleta shida, kwa sababu hata jamii sina kuona mwenendo mzima wa biashara zako unavyopeleka kwamba ni kwa uaminifu au kwa ubaya. Kwa hiyo kadiri matunda yanavyoonekana ndivyo jamii itakavyoelimika. Mara nyingi wanawake tukipata mafanikio makubwa huwa tunabadilika kwa swala la kitabia na tunaanza kama vile kuhodhi madaraka. Kweli hilo lipo, lakini limiti kubwa ya mwanamke ni kujifunza neno la Mungu kila itwapo leo, kwa sababu badiliko la mwanamke linaathiriwa na mfumo mzima wa maisha ya huku duniani. Kwa hiyo kama kanisa au kama akina mama, idara ya huduma za wanawake tutalifuatilia bega kwa bega kwa ajili ya kucontrol maisha ya kiroho ya wanawake. Hili halitakuwepo kwa sababu pale tutakapoona mwenzetu mmojawapo ambaye wakati kabla hajapata pesa alikuwa na maisha ya utiifu, lakini baada ya hapo akakengeuka. Ndio maana kuwepo kwa idara ya huduma za wanawake kanisani, kazi yake kubwa ni kuwalea wakina mama kanisani. Kwa hiyo hilo lipo, lakini kwa sababu lipo ndio maana idara ipo kwa ajili ya kucontrol ili kuwafanya akina mama tushuke, hata kama tukiwa na pesa nyingi, hata kama tukiwa wafanyabiashara wakubwa, lakini tuwe watu wa kushuka na kujiona sisi ni wanawake tu, hatuwezi kuwa wanaume.
Tuwasikize wao sasa. Je, wanaifahamuje idara hii na imekuwa na mchango gani katika maendeleo yao na familia kwa ujumla?
Mimi ninaitwa Salome Yakobo Kindole, ni msaidizi wa mkurugenzi wa kanda ya Ruvuma. Idara ya wanawake ninaifahamu vizuri sana, lakini ninajua kwamba idara ya wanawake inafanya nini katika kanisa au mwanaidara mwenyewe anatakiwa afanye nini, lakini kwa ufupi tu, kazi ya idara ni kueneza Injili kwa ujumla, lakini kusaidiana sisi kwa sisi. Hiyo nayo ni moja ya njia ambayo kazi ya idara inafanya. Ushirikiano kwa uongozi wa kanisa uko vizuri, lakini tu nimegundua sisi wenyewe wanawake hatuko vizuri kujitoa katika idara hii. Hata hii tunayoongelea kwamba tutakuwa na mikutano, tunafanya mikutano mbalimbali, lakini wanawake wenyewe hatuna mwamko wa hilo. Lakini hata kwenye hii mikutano yetu ambapo tumefika hapa tunaitana, tunakaa mara kwa mara, tunasisitizana kuja, lakini wanawake wenyewe tuko mbali sana kuitikia mwitikio huu wa kukutana pamoja kama wanaidara. Kama viongozi tunajitahidi kuwatia moyo, lakini kuweka mikutano mbalimbali, kuwafikia mahali husika. Kwa mfano mkutano umekuja kwetu Ruvuma, ni jirani sana. Kwa mfano mimi tunatokea Mbinga. Mbinga nauli yake ni shilingi 6,000 tu kuja Songea. Lakini mwitikio wake ni mdogo.
Lakini bado tunaendelea kusisitizana na kuhamasishana, kuwatia moyo waweze kufika. Lakini viongozi wangu wa kanisa wako vizuri. Hata tulipokuwa tukiaga, tunawaaga, tunaenda kwenye kongamano, wakatuombea, wakatutakia heri. Lakini wakina mama wenyewe tuko nyuma sana kwenye haya mambo. Naona Mbeya wana mwitikio zaidi. Sasa kwetu huku na sisi tunaendelea kwamba mbinu gani wenzetu wanazitumia ili kuhamasisha wanawake hawa. Maana wenzetu tumeona wana mafanikio makubwa, lakini na sisi tunaendelea kuhamasisha, siku moja tutafikia malengo ya wenzetu. Nasi tunaendelea, lakini tunapata mbinu kwa wenzetu, tunapata hamasa na sisi tunajifunza kwamba kwa nini sisi tunakuwa nyuma, lakini na sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu na kuombeana na kuweka program mbalimbali, ili semina hizi tunapojifunza tukizipeleka kule makanisani nao wanafurahi, hatimaye wakati mwingine nao wanajitoa kama wenzetu walivyojitoa.
Naitwa Mariamu Anthony Ntelemko, natoka katika kanisa la Namtumbo International lililoko wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Wanawake wengi sana tumejisahau, tumesahau amri ya Mungu na maagizo ya Mungu kwamba mwanamume ndio kichwa cha familia na ndio kiongozi wa familia, na hivyo tunapaswa tumtangulize Mungu katika mambo yetu yote. Nilichojifunza ni kumtanguliza Mungu kuwa wa kwanza na kuiendeleza ndoa yangu kwa mafundisho niliyojifunza, kumweka Mungu kuwa wa kwanza, kumtanguliza mme kwa maombi. Maana Mungu akiwa wa kwanza, nikimwombea na mume wangu asubuhi kabla hatujasambaa kutoka nyumbani, kila mtu atakapokuwa akitawanyika kule, maana tunajua kabisa watu wengi tunavyotoka nyumbani tunakutana na vishawishi vingi. Hivyo tukimtanguliza Mungu tutakuwa tumeepusha vishawishi mbalimbali hata kule maofisini. Ombi tunaloliomba ni kwamba makanisani kwetu tupewe nafasi sisi kama wanawake viongozi. Tunatakiwa kuwainua wengine na kuwaongoza, kuwafundisha yale tuliyojifunza ili na wenyewe wakaweze kuwa nuru.
Kwa jina langu naitwa Teddy Masebu, natokea kanda ya Mbeya. Kizingatia kwa mwaka huu tunayo kauli mbiu ya mlete mmoja angalau mmoja kwa Yesu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwajenga wanawake kuweza kuingia katika maeneo tofauti tofauti kwa makundi tofauti pia ya watu ili kuweza kuwafundisha na kuwapa mbinu mbalimbali za kuweza kuwafikia watu kama hao, hasa kuondoa woga ambao mtu anaweza kuwa nao ya kwamba naweza kumfikiaje mtu fulani na kumwambia kuhusu habari za Mungu. Sote tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanaletwa kwa Yesu. Mimi binafsi naweza kusema kama binti hasa yananiandaa kuwa mama bora kwa ajili ya familia baadaye. Na tuko hapa rika tofauti tofauti, watu walio kwenye familia, lakini watu kama sisi ambao bado ni mabinti. Kwa hiyo inatupa namna bora na inatuandaa zaidi kujua kama mama natakiwa kufanya nini ninapokuwa ndani ya familia, kuanzia majukumu ninayopaswa kuwafanyia watoto wangu, lakini hata nitakapokuwa kwenye ndoa majukumu yapi natakiwa kuyatimiza kama mama wa familia.
Ni hipi dira ya idara hii iliyochorwa kumwongoza mwanamke kwa kipindi kilichosalia kabla ya kuhitimisha mwaka 2024?
Tumekuwa na mipango mingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa, kwa maana jumuiya ya wanawake kwa kupitia idara ya huduma za wanawake kanisani, wanaweza kufikiwa na kupata mafunzo na kupata kuamshwa kiroho. Na kwa hiyo kila jimbo limekuwa na mikutano mbalimbali. Tumemaliza mkutano wa wasichana kule mashariki, conference yetu ya mashariki mwa Tanzania, lakini pia tumekuwa na mikutano ya wasichana kule katika conference yetu ya Ziwa Tanganyika, na sasa hapa tunamalizia wanawake. Tunapomaliza hapa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda Singida. Tutakuwa na kongamano kubwa la nchi 11 ambapo wanawake kutoka katika jimbo letu la kati mashariki kati mwa Afrika litakusanya wanawake eneo la Ititi pale Singida kwa ajili ya kuwapa mafunzo, lakini kwa ajili ya kuamsha kiroho, kwa ajili ya kuwatia moyo kuingia kazini. Na hii itakuwa ni kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 14 mwezi wa 9. Maandalizi yanaendelea. Baada ya hapo ni maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kimwili, maandalizi ya kiakili, maandalizi ya kiratiba na kuziacha familia zetu vizuri ili twende tukakae miguuni kwa Yesu Kuhakikisha tena tunajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu tunapoendelea kutumika na tunapoendelea kumngoja Yesu.
Mategemeo ni mengi sana mara baada ya wanawake hawa kuwa wamepata mafunzo kama haya chini ya idara ya huduma za wanawake. Wengi wanaonesha kuwa na badiliko la dhati na wengi wameeleza nia zao juu ya kuijenga familia bora.
Kiukweli kuna kitu ambacho kimenisumbua kwa muda mrefu. Nafikiri hata nyinyi mliokaa huko yawezekana kinatusumbua sote au bado kimeendelea kufanya hivyo. Mimi nilikuwa naangalia filamu, na hasa kwa wale wenye vingamuzi vya Azam. Azam tu jamani. Yaani unafuatilia tamthilia zote. Ukija sinema zetu kule umechoka, aidha uliangalia jana, kesho yake unaamkia na sinema zetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Mkutano wa Singida umembadilisha. Ni mzee wa kanisa, alivyoenda Singida kuna kisa ambacho walitolewa kule. Lakini sio tamthilia tu, hata mpira. Tulikuwa mashabiki wa Simba. Yaani Simba ikiwa inacheza haiwezekani. Yaani hata kazi tulikuwa tunaacha tunakaa kuangalia. Sasa mume wangu alivyorudi kutoka Singida akasema, mke wangu, kitu ambacho tunakifanya sio kizuri. Kukaa kuangalia mipira na hizo tamthilia sio vizuri. Sasa mimi sijakielewa vizuri, yani nikaona kama hanitendei ile haki. Lakini kifurushi kikaisha tarehe 14. Kilivyoisha akasema kwa kweli sitalipia. Lakini hata mimi Roho Mtakatifu kanigusa, nikasema kwa nini mume wangu aamue kutokulipia alafu mimi niendelee kukasirika? Kwa nini? Yaani kiukweli kabisa, na nashukuru Mungu na jinsi ambavyo tumejifunza kwamba sasa tukasome neno la Mungu kwa uaminifu na kufanya maombi. Kiukweli kabisa sijuti na sitarudia kulipia kifurushi na sitaki tena hata kufuatilia mipira kwa kweli. Yaani hilo ndilo jambo ambalo namshukuru Mungu.
Nimekuwa mtumwa kwa ajili ya ushabiki wa mpira. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida sana mtu anaposimulia, lakini kama hujawahi kuingia katika hilo jambo, basi mshukuru sana Mungu. Hakuna timu ya Hispania ambayo sijui. Hakuna timu ya Uingereza ambayo sijui. Lakini nini kilichotokea basi mpaka nikaanza kuona hili jambo ni hatari? Wapo watu walikuwa wananifuatilia Jumamosi, hawanioni kurudia kanisani. Kwenye kwaya sipatikani. Waliofuatilia wakajua huyu mtu ni mshabiki wa mpira. Watu waliamua kufanya maombi. Wapendwa, kuna nguvu katika maombi. Nimeacha mpira. Niliwaambia nimepunguza asilimia kadhaa, lakini baada ya kufika kwenye mikutano hii ninawahakikishia sitafuatilia mpira tena. Lakini yote haya nimeendelea kuona ukuu wa Mungu katika maisha, kwa sababu nina mambo mengi, lakini naomba kwa leo yatoshe hayo, muendelee kuniombea.
Hivi ndivyo idara ya huduma za wanawake hufanya, wakiwalea na kuwahudumia wanawake ili wabaki katika msingi sahihi ya neno la Mungu. Ninahitimisha hivyo katika makala maalum kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini hii leo. Mwandaaji ni George Mutarogwa.